Taarifa zaidi.
Kilio cha mama huyo pia kiligusa hisia za mumewe kupoteza maisha kwa mtindo kama huo, huku mwili wake hadi leo ukiwa haujapatikana, ambapo pamoja na kukiri marehemu aliingia mbugani kwa lengo la kuvua samaki kutokana na umasikini wa kipato, lakini amesema haikuwa haki kupigwa risasi kwa kuwa hawakuwa majangili.
Baba sina, babake amekufa huko huko ndani. Naenda kutafuta ada, naye kapigwa. Anatoka msiba kwake yeye, maiti anachukua, sio anakutia kwenye maji, sio anataka kutupa wapi. Sasa naomba kuuliza ndugu mbunge au ndugu msafara huu mzima, hii ndio silaha ya wanapambana na magemu? Bunduki hii aina gani? Naomba kuuliza.
Lakini pia katika watu wawili waliokufa, mmoja ni mwanafunzi wa form 2 anasoma katika shule hii ya Mwaseni, ya kwamba yeye alikwenda kule kuvua ili apate ada, kwa sababu mzazi wake wa kiume ameshafariki, amebakia na mama yake tu. Kwa hiyo sasa jambo hili linasikitisha. Mimi ninachokiona, taratibu zifuatwe ili sasa wananchi waweze kupata haki yao, na mbuga kama mbuga, hifadhi kama hifadhi iendelee kufuata taratibu nzuri, ili sio kazi ya kuwaua wananchi.
Aidha, wananchi wa kijiji hicho waliokusanyika kwenye ofisi ya serikali ya kijiji wamekubaliana kwa pamoja serikali ikomeshe mauaji yasijirudie tena, huku akimtuhumu kamanda wa polisi wilaya ya Rufiji kuwa alipokea rushwa kitoweo cha nyama porini ili kupotezea ushahidi wa tukio hilo.
Yeye ametengeneza maneno ya uongo tu ili mradi kwamba yeye awe sambamba na watu, ajitengenezee jina kule, na alichokifanya aliondoka na nyama siku ile. Kwa hiyo alifanya umuhimu wa kuondoka usiku ili mradi mkewe akawahi kupika ile nyama. Sasa nyama amepewa na askari wa nyama pori huko.
Kijana Selemani Abdallah aliyefanikiwa kuingia mbugani kinyemela hadi kwenye bwawa la Mzizimia na kunusurika kufa baada ya kukurupushwa na askari wanyamapori, ameelezea namna walivyomsikia mwenzao akilalama baada ya kudakwa na askari hao.
Nikasikia mmoja wa sisi ambao tuliokimbia, nasikia anapiga kelele kule nyuma yetu, mama nakufa, mama nakufa. Sasa sikujua kama ni yule Asumani au Abdalla. Mimi nikaenda sehemu moja, kwa vile usiku ulishaingia, nikalala mpaka asubuhi, nikarudi mpaka eneo lile la tukio. Nilipofika eneo la tukio lile, nikakuta sehemu moja kama kuna matone ya damu hivi.
ITV pamoja na kushuhudia barabara ya kijiji iendayo mbugani ikiwa imewekwa magogo na miti ya mikorosho kuzuia magari yasipite njiani, kakutana na kikosi cha operation kitengo cha upelelezi mkoani Pwani ikirejea kutoka eneo la tukio, ambapo mkuu wa operation ya kitengo cha upelelezi polisi Pwani, Kamanda Hezron Kigondo, ameithibitishia ITV kuwa askari wanyamapori wa mbuga hiyo wamemuua mwanakijiji mmoja ambaye ni mwanafunzi.
Walikwenda wanakijiji watatu wakaingia kwenye hifadhi na bahati mbaya wakakutana na askari ndani ya mapori yale. Sasa askari katika kufukuzana wakampiga risasi mmoja akafariki. Sasa kutokana na hiyo wananchi wakawa wamekasirika wa kijiji cha Mloka. Kwa hiyo wakafunga barabara mpaka serikali, viongozi wa serikali waende.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Mloka kilichopo kata ya Mwaseni wilayani Rufiji mkoani Pwani, naitwa Suleiman, ITV.